Tuzungumze na wadau wa michezo ambao wapo hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kile ambacho kimetokea ni sare ya 1-1, mchezo umetamatika. Bana kaka kwema? Baba nataka nianze na mwanadada. Bana amesimama kinyonge, wewe nimfuate. Nakuja mzee wangu. Taratibu. Sisi wote ni watu wa mpira. Sisi wote ni watu wa mpira. Tuko hapo kwa ajili ya mpira.
Please, siwezi kuongea.
Ah, huwezi, pole. Bana amesema hawezi kuongea, tumempa pole. Tuendelee kuzungumza na ambao wana uwezo wa kutueleza walau kidogo. Sogea hapa kidogo, tuonekane vizuri. Bana kaka kwema?
Kama kawaida.
Hali yako?
Fresh.
Matokeo haya sio mazuri kwa mashabiki wa Simba kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa namna ambavyo mchezo umeisha ni kwa sare ya 1-1. Kila mtu amechukua alama kwenye mchezo wa leo. Nafikiri nini hasa imekuwa tatizo kwenye kikosi chako leo?
Kiukweli bro, Simba tumefanya maamuzi kama ya kutotumia akili. Kilichokuwa kinahitajika kwa Simba ni timu kubwa. Tukubali kwanza tulifungwa na Yanga. Kilichokuwa kinahitajika ni tukae chini tutafakari tunaendaje tena mbele baada ya kufanyaje ya kufungwa na Yanga. Tumetoka hapo tumekurupuka, sio sisi viongozi sasa. Wamekurupuka, wamemfukuza Robertinho. Unayempa nafasi ya Robertinho kwa sasa mwenyewe hajasomea kile kitu. Unayempa nafasi asimame pale. Bro, kama ulikuwa na akili mwenyewe uko pale. Aliyokuwa anafanya sabu ni John Bocco. Sawa, ni John Bocco.
Kapteni wa timu.
Kapteni wa timu ndio anaita bwana, mimi nahitaji Moses Phiri aje aingie. Umeona? Umeona yule kocha wa technical ananyanyuka anaenda kwa viongozi pale, anamwambia Chama anyanyuke kwenye benchi ya Kapashi aingie, anahitajika kwenye mechi hii. Msilete mambo ya kwamba kachelewa na huku anahitajika. Umeona? Sawa, umri wa Chama umeenda na kiwango pia kinaenda kinaisha. Umeona? Lakini kwa kiukweli sio kwamba Chama anakuja, yani kwa uwezo wa Simba wa sasa hivi. Sio Chama anakuja unasema eti hatuwezi kuwa naye. Umeona? Unakuja unaanza una delay mwenyewe kocha, mnashauriana mpaka anayefanya maamuzi ni John Bocco. Kocha wa viungo hatuna, yani mchezaji mpira unapigwa anasimama anategea mpira mpaka umfate yeye. Umeona? Kocha kufanya maamuzi anasubiria mpaka afosiwe kwamba huyo ndio kocha, baada ya kocha mkuu umeona kwamba kocha huyu anafaa. Umeona? Yaani unafanya maamuzi kama hauna akili timamu kwamba Robertinho ondoka, njoo wewe. Hatuna kitu. Tutatushi blaza, mimi ninachokwambia sawa. Mimi hata niko nyumbani kwangu, hata waseme kwamba Simba anacheza Benjamin Mkapa bure, mimi siji.
Hata bure ya mji.
Mimi siji, sio hatuji, mimi hapa siji. Yaani mpaka leo mpaka wafanye mambo mazuri.
Tumesusa taifa hatuji tena. Yaani kuanzia leo mimi taifa siji. Kwa timu hili.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba. Wanasema wao wamesusa kwa matokeo ambayo wamepata kwenye mchezo wa leo. Ba mimi natamani nipate sauti ya nakuja. Twende. Natamani nipate sauti ya kike walau kidogo. Nizungumzane na kile ambacho anaweza kutueleza. Dada, mambo.
Poa.
Kwema. Kwema pale. Pale inaonekana vizuri pale. Kwema.
Kwema.
Matokeo haya sio mazuri.
Sana, wewe unaona mazuri?
Mimi nakuuliza wewe sasa.
Mabaya.
Pole.
Asante.
Unatamani nini hasa kifanywe marekebisho kwenye kikosi chako?
Yaani mimi natamani ili dirisha dogo inapofunguliwa baadhi ya wachezaji waondoke tu. Yaani viongozi wachukue maamuzi magumu kwa sababu haya ni mateso. Haiwezekani wanasema sisi tuje, wanatuita sawa, tumeitika tumekuja, ndio wanakuja kutuonyesha vesea hivi kiasi hiki. Yaani tumeumia, sio sisi.
Sare ya 1-1 alama mmepata wote.
Hapana. Umeangalia mpira tumepiga? Sio nyumbani. Hivi kweli nyumbani tunatoka sare? Je, tukienda ugenini?
Nyumbani nyinyi mnataka ushindi.
Tunataka ushindi kama kauli yetu kwa Mkapa hatoki mtu. Hivi ndio sasa hivi ndio tunafikia stage tunatoka sare. Hatujapenda kwa kweli. Viongozi wafanye maamuzi magumu ili dirisha dogo wachezaji wengi waondoke, watupishe tu.
Naomba unitajie baadhi ya wachezaji ambao unatamani wapungue kwenye kikosi chako.
Siwezi kuwataja ila asilimia nyingi, yani wengi tu watupishe. Kwanza umri jamani pia. Yani
Kama nani ambaye umri umeenda? Mfano si unao
Umri bwana we, umri bwana we.
Yaani wao uongozi, mimi nachoomba.
Nyinyi mnalia na uongozi tu.
Mimi nachoomba kwa sababu uongozi, sisi tunakuja uwanjani kwa sababu ya uongozi, wanatuhamasisha. Mimi nawaomba uongozi wangu wajitathmini kupitia benchi la ufundi mpaka na wachezaji. Sisi tunaumia. Kwanza la kwanza wanampa wakati mgumu Ahmed Ally. Wanampa wakati mgumu msemaji wetu, anatuhamasisha, tunakuja, tukishatoka nje Ahmed Ally anakosa la kuongea. Itafika mahali yule kaka watakuwa wanampa wakati mgumu, anashindwa aongee nini na mashabiki wake.
Umenielewa? Ahmed Ally anapewa wakati mgumu tena, nampa pole sana. Uongozi wakae wajitathmini wapi wanakosea. Yaani hili swala ni la viongozi waangalie wapi wanakosea, waliweke sawa. Wanatuita mashabiki, tunakuja uwanjani. Tunachokifuata basi watuoneshe kama mashabiki ili kesho turudi.
Mmesusa sasa hivi?
Siwezi kususa, mimi naipenda Simba.
Ah, sawa.
Yaani mimi naipenda Simba, siwezi kususa. Uwanjani nitakuja kila mechi, ila nachoomba uongozi wangu uliangalie, yani uliangalie ili wajue wanasovu vipi ili tupate matokeo mazuri. Kupata suluhu nyumbani sio jambo zuri. Yaani kupata suluhu nyumbani sio jambo zuri, wajue wanajitafuta vipi ili wajipate. Wasipojiangalia hata aje kocha wa Barcelona hatutoboi.
Hata Barcelona.
Yaani wasipojitafuta uongozi wajue wanakosea wapi, hata aje kocha wa Barcelona hapa hatutoboi.
Akija Xavi hapa mshindi.
Sijui umenielewa? Yaani wajitathmini kwa hili swala. Wasipokaa wakajitathmini, sisi kila siku tutakuwa tunaongelea kwamba tunajipanga mwakani, mwaka ukija tunafeli, tutajipanga mwakani. Tageni Mangungu baba yangu, nakuomba ili swala na kuomba mjitathmini, mtuletee furaha wana Simba.
Poleni sana. Pole.
Sio pole. Sisi tunaipenda Simba, atakayeipenda Simba huyo sio shabiki. Sisi shabiki kindakindaki, mimi naipenda Simba. Sijaona timu ya kuishabikia Tanzania zaidi ya Simba. Na hata ikifungwa goli 500 mimi taifa nitakuja, mkoani nitasafiri, Simba nguvu moja.
Pole, asante. Amezungumza mwanachama na shabiki wa Simba. Kwa kile ambacho umemsikia hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba 1 ASEC Mimosas 1, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Asante na kwaheri.